Ni kuelekea miaka 4 ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwepo madarakani, ambapo Chama cha Mapinduzi kupitia Jumuiya ya Wazazi imepanga kuhakikisha inahamasisha wazazi kuwashika mkono watoto wao kupiga kura 2025, kama hapa mwenyekiti wa wazazi anavyoanza kuzungumza.
Viongozi na makada wa CCM kuhusiana na uzinduzi wa sherehe za maadhimisho ya miaka 4 ofisini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sisi jumuiya ya wazazi tunafanya sherehe hizi kupitia kongamano au baraza maalum la wazazi litakalofanyika tarehe 22 mwezi huu wa 10 siku ya Jumanne. Sherehe hizi, mzazi mshike mwanao, muhimize 2025. Kauli mbiu hii ni endelevu, inatoa tafakuri kwamba muhimize mwanao 2025. Sasa 2025 kuna nini? 2025 tunao uchaguzi wa dola, Mheshimiwa madiwani, wabunge, wawakilishi na waheshimiwa marais kwa maana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. 2025 sisi jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kupitia utekelezaji mkubwa wa viwango wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi, hatuna mgombea mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kule uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mgombea wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo swala la viwango sisi sote ni mashuhuda, tumeona na kusikia, zaidi kuona kuhusiana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tunasema mzazi mshike mtoto na umuhimize. Maana yake ni kwamba sisi jumuiya ya wazazi tuna sera zetu tano. Sera yetu ya kwanza ni elimu, malezi, mazingira, utamaduni na afya. Sasa kama ni mzazi, jukumu letu moja ni malezi. Kwa hivyo tunabeba hili kama mzazi kwamba tunajua kwamba mzazi ndo kila kitu kwenye familia. Kwa hivyo tunasema mshike mkono mtoto wako, umuhimize. Maana yake ni kwamba umuhimize ende akajiandikishe, lakini pia akapige kura.